Niliongea na gavana jana jioni akaniambia amefika, atatuma wewe. Nimeona umefika. Deputy Governor wa Migori, wabunge kutoka Nairobi, kutoka Nyanza, nataka niwakaribishe Kisii. Na Governor Migori nilikuwa nimesema, Governor Migori jirani yangu, hata tuliongea na yeye jana asubuhi. Wacha nione ni wangapi wanakaribisha wageni hawa hapa Kisii. Leo ni leo. Ni wangapi? Haya, haya. Unapiga mara moja hiyo bwana. Leo wageni wetu, hii ndio Kisii. Na mimi ndio deputy party leader wa chama cha ODM. Wana ODM wako hapa. Na mtanikubalia nitasema mambo haya ambayo yanafuata. Kwanza, tukimaliza mkutano huu tutafanya mkutano mkubwa pale Ogembo. Sababu ya sisi kuleta mkutano hapa, ODM at 20 tulifanya mkutano wa watu 31,000 kule Kisii Stadium. Tukaona kwamba leo lazima tuje huku mashinani. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa. Na nasema wageni watakapomaliza kuondoka, watu watarudi uwanjani ndio tuongee mambo yetu ya nyumbani. Muko tayari? Pili, mule tayari? Abageni abarasima bamanye na baikire Gusii. Kwa hivyo wageni wetu karibuni. Ninajua my chairperson ataleta what do we call it? Apologies za wageni wengine ambao walikuwa wafike. Kama watafika watatupata, lakini kama watatupata ataleta apologies zao. Kwanza nataka nione MCAs wetu wa Nyamira. Niliongea na speaker akaniambia atakuja na wale wachache ambao watapatikana, wengine wako Nairobi. MCAs kutoka Nyamira wako hapa, wengine sio wa chama cha ODM lakini ni marafiki wa chama cha ODM. Karibuni. MCAs wetu kutoka Kisii, nimeona wako wengi, wako pande gani? MCAs ni wengi wetu wako hapa. MCAs wetu kutoka Kisii wako hapa wenye chama cha ODM. Asanteni. I want hata kama ni ambulance inaenda polepole ndiposa tena isifanye accident. Haya. Nataka nilete haya. Watu watulie, ni ambulance imechukua mtu ambaye amefaint pale, inapeleka hospitalini hapo Ogembo. Kwa hivyo wale wengine tuketi chini tafadhali. Tuketi chini. Party leader Mheshimiwa Daktari Oburu, na mnisikize mzuri kwa sababu hii ni muhimu. I want to assure our members of ODM that we will stabilize the boat. I know in the party we have seen pressure groups, caucuses coming up. That's an unhealthy party. But for sure, under the leadership of Daktari Oburu, we will stabilize the boat.
I want to tell you the day that we proposed Daktari Oburu, you know very well that I was the deputy party leader wa Baba Raila Amolo Odinga. Ordinarily, I would have taken over as the party leader. But I thought that it was wise to have Daktari Oburu to lead us until at such a time that we can be able to organize the party for us to capture power in this country. I want to confirm today, forget about chairperson and the Junet. The person who proposed Dr. Oburu, it was none other than myself. Mimi ndio nilisema kwamba waliniuliza, Simba baba amelala. Simba baba amelala. Why don't you take? Nikamwambia hapana, let us have Oburu. Kwa hivyo wacha kurusha mawe kwa kina Junet. Rusha mawe kwangu kwa sababu mimi ndio nilisema Oburu atuongoze. Kwa hivyo hiyo biashara zingine wachana nazo. Mimi mnakumbuka we had our top dogs, German Shepherds. Moja ilikuwa inaitwa Mheshimiwa Joe, mwingine Oparanya.